Ya kukuza talanta za vijana kwenye riadha nchini na kimataifa. Na Murkomen amesema kuwa kuna mpango wa kuongeza bajeti ya kufanikisha kambi za shirikisho la riadha AK ili kukuza talanta na kufanya maandalizi kabambe ya mashindano ya kimataifa. Murkomen amesisitiza ari ya serikali ya kukuza talanta hasa mashinani na katika maeneo yaliyotengwa ya pwani na kaskazini mwa nchi. Murkomen amesema kuwa Kenya itatafuta fursa ya kuandaa mashindano ya dunia ya riadha mwaka 2029.
To have a personal interaction with the leadership of AK across the country. And I'm happy that we have leadership of AK from across all the branches in the country. Number two is that we came here to discuss the way forward, and very key for us as a ministry is our Talanta Hela program, which is basically, when unbundled, is key among, for this is youth development, the youth grassroots development. And we have discussed ways of enhancing the youth camps across the country. For the last, I have also been briefed, but for the last 2-3 years, as a result of the enhanced support for the youth program, we've been able to identify greater talent, and now we are ready as a nation to be able to wrestle back some of the disciplines that we had lost to other countries in the world because of our failure to invest in the young people.
Nayo hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan imezindua teknolojia mpya ya kuchunguza ugonjwa wa saratani unaotokana na jinsia. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa teknolojia hiyo, wataalamu walalamikia ongezeko la wagonjwa wa saratani, huku wakisema kuwa uzinduzi huo utasaidia kutambua na kukabiliana na changamoto zinazotokana na saratani. Wataalamu wa saratani wanasema kuwa kuna uhaba wa wataalamu wenye uwezo wa kutumia teknolojia hiyo.
It has to be a progressive approach, going hand in hand with availability of the platforms, trained personnel, availability of the medicines, and in general, access for all Kenyans.
Nayo serikali